Elekea mbele ni kwamba taharuki imetanda katika eneo la Lamaiywe, Baringo ya Kusini, baada ya shambulizi la kijambazi kutekelezwa siku mbili tu baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki kutoa onyo kali kwa wanaoendeleza udhia huo. Shambulizi hilo lililojiri baada ya makabiliano makali kati ya maafisa wa akiba NPR na majambazi hao waliowazidi nguvu maafisa na kuiba mifugo wapatao 200. Watu wawili walijeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nyahururu General. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Noor Gabow anatarajiwa kuzuru eneo hilo hii leo kuhakikisha wenyeji usalama wao, mbali na kuongeza idadi ya maafisa wanaoshika doria katika eneo hilo.
Mekuyo nicho kasela bwana.
Umerudisha watu wenye walikuwa wamesettle pahali pengine, unaambia endeni kwenyu, amani imekuja. Hii ni amani ama hii ni tabu hii? Iko wenye wamerudi makwao, lakini saa hii wamerudi tena penye walikuwa, na walikuwa wameenda nyumbani. Saa hii wako njiani wanahangaika.
Kwa hapa especially Lamaiywe, watu hawakulala manyumbani, watu walilala, walihama wakielekea pande wa Kabel na mahali pengine kwa sababu ya hofu ya usalama wao.
Watu wetu wamepata jeraha wawili, na hata saa hii tunasikia kuna wanaume tano hatujui mali iko, na ng'ombe 150 hakuna hajarudi. Na watu yetu walikuwa tayari kurudi kwa kambi, walikuwa tayari kurudi kwao na kufanya maendeleo. Tunaamini ya kwamba tunataka kubadilisha nchi, tunataka kupanda miti, lakini saa hii tumehangaika.